Twanung'unika. Nitaanza haya kabla ya Mtume sallallahu Mtume. Na haya ninasema sio kwamba mmetumwa na taasisi yangu na shehe wangu, nasema kama mwananchi wa Tanzania Muislamu. Sio mkasema katumwa na Sheikh Mahmudu. Kenda msakama mwanangwa, hapana. Haya nitakayoyasema nasema kama mwana wa kitaifa Muislamu. Waislamu hii nchi kuna waanzilishi walioanza kufika wakajenga majengo ya Kiislamu tukayakuta, na viwanja hivyo tukavikuta. Ni ziara yetu Waislamu na kwenda kutaka baraka katika viwanja vile. Sallallahu Mtume. Viwanja vile ndio baraka yetu sisi. Twafanya maombi kwa, tunapata wasila kwa watu walioabudu katika viwanja vile, walioleta Uislamu mwanzo. Kwa bahati nzuri maeneo yale sasa yanageuka ya kitalii, tunaona kwapigwa magita na kucheza marumba ndani ya misikiti yetu ile. Tumenung'unika Waislamu. Sallallahu Mtume. Unaweza kuona katika mtandao ndani ya msikiti ule wa asili kunachezwa madisko mle ndani. Zile ni kumbukumbu za Uislamu, twaomba serikali ijue twanung'unika. Sallallahu Mtume. Nasema kama mzalendo wa Kiislamu, mwana wa Kitanzania. Sallallahu Mtume. Hili mtupelekee kwamba yale ni maeneo ya kumbukumbu katika Uislamu. Kwa hiyo twaomba maneno yale yabaki ni utalii, lakini yabaki na heshima yake kama vile vile. Nasema kama Darwesh Abdallah Seif, na sikutumwa na shehe wangu. Msalili bwa Mtume. Wakati nimo katika sayahi ya Tanzania ya kutizama maeneo ya Kiislamu, nilipofika Kondoa nikakuta ule msikiti wetu wa asili waliotangulia katika Uislamu ndio kituo cha polisi. Hivi mwansikia? Limeniuma moyo. Pale ni kituo cha polisi, tena kibla ndio kituo cha polisi. Waislamu wamenung'unika na lile. Sallallahu Mtume. Kwa bahati nzuri kule kwangu mimi Muheza kuna eneo la Wakristo kule Kiwanda, kuna makanisa ya asili tumeyaheshimu, na ni eneo la Wakristo, na ilipokuwa imegeuzwa kijiji cha ujamaa tukajenga msikiti, Wakristo wakaleta vita kubwa msikiti ule ung'olewe kwa sababu ni eneo la Wakristo. Kilichokuwa tumepata salama ni kijiji cha ujamaa. Ile hati ya kijiji ndio iliyoponya msikiti ule, lakini tumefika mahala tuubomoe, maana eneo la Wakristo. Sallallahu Mtume. Lakini kuwa kijiji cha ujamaa msikiti ukabaki. Waislamu mwansikia? Mwansikia hivi? Zanzibar leo lile kanisa la Anglikana liko pale, twaliheshimu, ni historia ya Wakristo. Hatuwezi kuingia mchezo tena pale, ni asili yao. Mungu atujalie kheri. Waislamu tuna Islam, tunaamini yale majengo ya dini na wenzetu wameanzia pale wa Anglikana, kwa hiyo tunaheshimu maeneo yao. Tunaomba haya mtufikishie, twanung'unika kidogo kwa sababu hizo ni asili zetu za Uislamu na ni maeneo yetu. Kama watu wa Kondoa, kama hamsaidii haya sokomeni, lakini mi nimeumwa moyo. Haya Wamelalamika Waislamu. Kama shehe wa wilaya mmelalamika kama mwananchi, lakini hatuna vita, iende kwa taratibu, tume itumwe ione haya mambo. Kama ndivyo serikali yenyewe itajua. Sisi hatuna nguvu, swali wa Mtume, lakini serikali yetu tunaiambia. Waislamu wabaga hamkuntuma hili, lakini hadhara yenu kuwa watu wa kitaifa wamekuja, mmesema kama mwakani hamtanialika basi swali wa Mtume. Lakini mmesikia Sheikh Yusuf upo, nasema na mzalendo kama wewe, kama utanipinga haya nipinge, lakini nimesema.